Things that the young people need to know.
Haya, kama una ujasiri wa kusema sema.
If you are bold to speak, speak.
Kama huwezi kuwa jasiri andika.
You can write it down.
Usiweke jina lako.
Don't put your name.
Kwa sisi tutakusanya hizo karatasi, tutazichanganya changanya zisijulikane nani akauliza nani.
Amen.
Kwa ukiona unaogopa unaweza ukauliza kwa kutumia watu wengine.
If you are scared, you can bring your questions up.
Ukasema kwa mfano, vijana wengine kwa mfano, yani wewe ukajiondoa ukawasemea wengine, ila tutakuchunguza maisha yako, kama yanafanana na swali tutajua ni la kwako tu.
And you said, for example,
Haya.
Sawa, vijana oye. Vijana oye. Sawa, kiukweli tumesikia mafundisho na kuhusiana na mafundisho yote ambayo umetufundisha ndugu mchungaji, kiukweli hapo sawa sawa.
Amen.
Binafsi wanajaribu kusema nyie ndio watu ambao Mungu amewaleta kwa ajili ya kukomboa binadamu wengine kiharakati, kijamii na makosa na masuala mengine ya kawaida. Maana nyie mmebarikiwa kila kitu. Binafsi nishawahi kukupa maua yako na mpaka sasa hivi yanameremeta, iwe moyoni na hadharani kabisa.
Nashukuru.
Sasa swali langu ni hili. Naomba utupe vijana, nikiwemo mimi, licha kwamba nimeshatoka kwenye kundi hili. Lakini sawa.
Awe bado ni kijana kuoa.
Lakini tunaomba utupe mbinu au madini, maana najua wewe ni mtu wa madini kabisa. Utupe madini ya sawasawa ambayo itatusaidia au itawasaidia wadada zetu au wadogo zetu kuwajua wale, yani kujua kwamba huyu ni janja janja au sio janja janja.
Au namna gani?
Yeye kama yeye atamtambuaje?
Okay. Okay.
Maana huyu anakuja amejiandaa vilivyo, ana silaha za kisasa, na yeye kama yeye atamjuaje?
Sawa. Sawa. Amen. Amen.
Swali langu ndio hilo.
amen. Let me just translate the brother's question. The brother is asking, how can a young woman know a man is not a player or a man has the right motives for her? God bless you.
Amen. Hili ni swali ambalo mara nyingi nimekuwa nikiulizwa, utamjueje mtu sifa za husband material ni zipi?
And this question I'm always asked to know how someone is truly husband material.
Kwanza, hatua ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia.
The first thing that can help you,
Ukiona sasa, tuanze na mabinti.
let's start with the girls.
Ukiona kijana anakuja kukuapproach, yani kuja kuzungumza na wewe,
If you see a young man coming to approach you to speak with you,
anakwambia anataka mwanzishe mahusiano ya uchumba kwenda kwenye ndoa,
and he speaks about starting a marriage of the room and continuing forward,
mwangalie mambo makubwa matatu.
look at three big things.
La kwanza, kama na wewe umempenda, moyo wako umemkubali,
The first thing, if you, your heart has accepted him,
jambo la kwanza, kabla hata hujamkubalia,
before you even accept him,
yani moyoni umemkubali lakini hujamtamkia,
in your heart you accept, but you have not yet told the individual.
unatakiwa usifanye haraka, umstudy kwanza, ufanye research kidogo kuhusu maisha yake, background zake, ili umfahamu kabla hujamkubali.
The first thing you must first do, study the person, do history about the person before you accept the person.
Yaani usifanye haraka tu kwa sababu umekutana tu na mtu naye humu kanisani au na nini ukamkubali. Fuatilia, kwa sababu usipofuatilia unaweza ukajikuta umeanzisha mahusiano na mume wa mtu.
Amen. So you have to make sure you do research. Doesn't matter because you found them in the church. You can accept them, but this is someone else's husband.
Kwa sababu hata kama labda kwa mfano nyie mmekutana hapa, peleleza alikotoka, pata hata namba za simu za watu wa kule wakujulishe maisha ya huyo kijana. Kumbe inawezekana ameacha mke na watoto, anapambania makaratasi waje, wewe unafikiria yuko peke yake.
Amen. That's where you have to do research. Make sure you even call back home to see what his life was back home. He might have a wife and kid back home and he's trying to get papers.
Wewe unaweza ukaingia kwenye mahusiano, wale wakapata pepa wakaja baadaye amekuchezea, anakuambia samahani, nilikuwa na mke ndo amefika, kwa hiyo na wewe omba Mungu akupe mume wako.
Amen. So now the person used you for papers and brings his family and said, sorry, I deceived you, but I have a family and you have to go by your own business.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kabla hujamtamkia kwamba ndio, fanya utafiti kwa gharama zozote, umfahamu vizuri.
So before you even accept him, do research, understand the person, study the person.
Hatua ya pili, ukisha muona, kwa sababu si tunajua kwamba ukitaka kijana lazima awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu na nini hivi, hizo ni sifa za kiroho. Lakini kwa sababu unataka kuolewa naye, ukisha mkubali, jambo la pili, utajueje kwamba huyu ni yuko serious na wewe? Ukiona kijana umeshamkubalia kwamba mimi na wewe sawa tuanzishe uchumba. Ukiona kijana ameanza kukimbilia kukuomba, mnanielewa, kukuomba, anataka mwanguke katika dhambi, huyo kijana mkimbie kama ukoma, kwa sababu Biblia inasema, Paulo anasema yule mwenye kuwaka tamaa amesema na aoe. Sasa kwa nini yeye hataki kuzifuata process za kuoa? Anataka aanze kula kabla hujapikwa. Umwambie bwana, mimi siliwi nyama mbichi, mimi naliwa nikiwa nimepikwa, nimekaangwa, wachungaji wametuombea, wamefunga ndoa, ndio uende ukanikule huko nyumbani. Lakini sasa mimi humu siliwagi nikiwa nyama mbichi. Kwa hiyo kwa kifupi nikimsaidia translator ili aweze kuna nini summarize kwamba husband material anajulikana kwa steps, yani kwa hatua. Hatua ya kwanza mnaanza kunani mpaka unamkubali. Hatua ya pili uwe unaona anaenda hatua kwa hatua. Ukiona amesema tu mwe wa chumba, alafu hakuna hatua zinazoendelea, hajitambulishi kwenu, hataki na wewe utambulishwe, ni siri, wala hakupeleki kwa mchungaji mkaombewe, hafanyi, yani mko tu hapo mna nani, ujue huyu ni mamba, ni crocodile, anataka kukutafuna alafu akuache. Kwa hiyo husband material anaonekana kwa zile step anapoanza.
Amen. So you have to understand, before you accept the individual, there are certain steps that he must take. He cannot rush to sleep with you, but he must first rush in spiritual things. He cannot hide anything. He cannot try to make the relationship be a secret. He has to go and see your family, go and see your pastor, and make everything established before he can go forward with you.
Yani ukiona mtu ameanza kukutambulisha kwao, ana yeye anataka umtambulishe kwao, anataka ndugu wajue, ujue kabisa huyu yuko serious. Mpaka ameanza zile process za kutoa mahali, ujue huyu yuko serious. Alafu hakuombi mwanguke kwenye dhambi, anasema mpaka tutakapooana, ujue huyu ni sawa. Lakini ukiona mtu anakimbilia kula, huyo sio.
Amen. So if the individual wants to go and meet your parents and wants you and wants to meet your parents, this individual is on the right track. This is the one that you want to focus on. And if this individual is not focused on sleeping with you and falling into sin, this is the right candidate for you.
Ndio maana hata niliwapa ushauri wa mabinti wengi Afrika, nikasema ukiona kijana anakuambia nakupenda, nataka kuoe, mwambie, muulize maswali matatu. Katika jina la Mungu Baba, uko serious? Ndio. Jina la Mungu Mwana, uko serious? Ndio. Jina la Mungu Roho Mtakatifu, uko serious? Ndio. Mwambie sawa. Siku ya Jumapili.
Amen. So if a young man approaches you, you have to ask them three questions. In the name of Jesus Christ, are you serious? In the name of the Father, are you serious? And in the name of the Holy Spirit, are you serious?
Sasa akisema yuko serious siku ya Jumapili, mwambie pastor anakuita ofisini.
Amen. So if the person is serious, tell them pastor is calling you in the office.
Kwa hiyo anapokwenda ofisini, wewe fuata nyuma. Akifika ndani ya ofisi kwamba pastor, mwambie sio pastor, ni mimi. Nilitaka pastor ajue kile kitu umeniambia jana kwamba unanipenda, unataka kunioa baba, kwa sababu uchumba sio uchawi. Mchungaji atuombee uchumba wetu uende salama. Alafu baba mchungaji, wiki ijayo weka kwenye announcement, Ili watu wajue kwamba sasa kama kuna watu walikuwa wanamtaka Sophie, wajue Sofia tayari.
Amen. Amen.
Kama kuna watu walikuwa wanamnyemelea Samueli, wajue Samueli tayari. Kwa tangaza kanisani, watu wote wajue mimi sasa ni mchumba wa mtu. Kwa watu wasinisumbue. Wale ambao walikuwa wanamsumbua mchumba na wewe wasumbue. Kwa pastor utangaze watu wote wajue. Kama huyo kijana alikuwa serious, umo umo ofisini atasema ya kweli pastor ya. Kama alitaka tu atumie njia ya kukwambia nataka nikuoe, lakini lengo alikuwa na kutamani ya kuchezee. Umo umo kwa mchungaji ataanza kujikanyaga. Oh, hapana umefanya haraka. Mwambie nimekuuliza mara tatu. Jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa nimefanya haraka gani? Majina matatu. Na ulisema uko serious.
Amen.
Sasa kama alikuwa mamba, alikuwa crocodile, atajionyesha umo umo ofisini kwa mchungaji kwamba huyu ni crocodile.
Amen.
Alafu anapojikanyaga mwambie kama ulifikiri utanichezea, mimi nimelelewa, nina maadili ya kimungu, nina hofu ya Mungu ndani, sichezewi.
Amen. So once the young man answers your three questions, you let them go to pastor and say, Pastor, he has something to tell you. And then if the young person wants to tell the pastor, the pastor will pray for you all. And next week, Sunday, the pastor will announce in the church that you and the individual are now together and nobody should look for you anymore. But if the young man does not want to tell the pastor those three things and what you're trying to go, you have to avoid this person. They are not good for you. They just want to use you for your goods and throw you away. So be mindful of the people you want to get in a relationship with.
Kwa hiyo nikijibu swali lako,
So if I answer your question,
mume bora ambaye unajua huyu ni mume bora
the one that you know that this is good or beautiful,
ni yule mwanaume mwenye step. Anaenda step ya kwanza mnafahamiana nini, step ya pili mnakoleza uchumba, step ya tatu anatambulisha kwenu na kwao na nini na nini, mpaka kwa wachungaji mnaombewa na nini. Step nyingine anaanza kulipa mahari, kutoa zile zawadi ambazo wanatoaga pesa na nini na nini, na washenga wapo. Na ukiona mwanaume anafuata hizo step, huyo ni mwanaume muoaji.
amen.
Lakini ukiona mnakaa miaka, we tutatambulisha nani? Au usifanye haraka. Usifanye. Anasema msifanye haraka kutambulishana kwa wazazi wako, ila anataka kufanya haraka kwenda hoteli, kwenda wapi, kufanya dhambi. Sasa tunamuuliza, mbona haraka ya kwa wazazi umesema tutulie, ila haraka ya hiyo ndio nitaka kusema hivyo hivyo.
Amen. So basically he's saying a man who's a great candidate for you to be your husband has to go step by step. The first step is research, study the individual, know who the person is. The second thing, he has to introduce himself to your parents. You have to know his parents. Then you go to the pastor. The pastor prays for you all. Then you go to the dowry where you give the gift and you pray with the normal traditions, because this person cannot be rushing to the hotel to sleep with you, but they should be rushing to follow the process and the steps.
Yes. Kwa ndio utamjua husband material to be.
And this is how you will know the husband material to be.
Yeah, kujua kwamba huyu sasa yuko nani. Ehe, swali lingine.
Another question.
Ehe, karibu.
Please give the brother the mic. The mic.
Jambo yenu vijana.
Hey, young people.
Good afternoon, people of God.
Amen.
Amen.
Yeah, the man of God, my question is, I want to go opposite to the question of our brother come from saying, because we definitely understand in terms of men's, but also there is a women's are players.
Okay. Yes.
They are there only for eating, eating and go. So how are we going to discover good women to be with? Because it's not all the women deserve to be a woman to be. Because others, they like a goat. And the others, those are there to build the empire. So how can we discover those type of women to be?
Okay. Okay, sawa.
Because once we propose, we've got a dream and we've got imagination and we've got expectation. So In waiting expectation, we get opposite expectation.
Okay.
So how can we deal with a situation like that?
Staili ni ile ile.
The style is the same.
Vijana wa kiume,
The young man or young woman,
kabla hujamapproach binti usifurahishwe tu na muonekano,
before you approach a young girl, do not be satisfied by her appearance.
kwa sababu mke sio muonekano.
Because a wife is not appearance.
Ngoja niwaambie vijana,
Let me tell you one thing, young people.
mimi ni baba yenu ambaye Mungu amenipa uwezo wa kuongea bila kuficha.
I am a father God has given you to speak without hiding anything.
Mtu mmoja alisema unaongea mpaka vitu vya ndani, unajipunguzia heshima.
And some may say you are speaking things that are deep and you have lost respect.
Mimi sihitaji heshima hiyo.
I don't need that respect.
Mimi nataka kunyosha watoto wangu
I want to make my children straight.
ili wajue kitu kilicho ndani ya boksi ambalo wanaliangalia.
To know what's in the box that they are seeing.
Vijana wa kiume, si mko hapa?
Young man, you are here.
Mwanaume hajawahi kupenda mwanamke mzima.
A man has never loved a full woman.
Anapenda kapati fulani kwenye mwili wa mwanamke.
He loves one part of the female.
Anaweza kapenda macho tu,
He might just love the eyes.
anasema navutiwa na macho yake.
I am seduced by the eyes.
Anaweza kapenda shingo kwa sababu ina nani tu shingo.
He may love the neck because it's a neck.
Anaweza kapenda tu nani twake tulivyosimama kama maepo.
He may love the things that stand here like an apple.
Anaweza kapenda mwanamke kwa sababu huku nyuma na tunyamanyama fulani akitembea tunasema asante Yesu, asante Yesu.
Amen. So he may like a woman who has something in the back. When she moves, it says, thank you, Jesus, thank you, Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu, yani mwanaume apendagi mtu mzima.
So the man never likes someone fully.
Lakini
But
upendo wa hicho kitu alichokipenda
the thing that the man loves
unadumu siku 90 tu.
is only there for her
Siku 90, yani 90.
19 days
Yani ile kutoka hapo wengine mpaka siku 100, yani mpaka siku 100.
until 100.
Ndio atapenda hiyo pati iliyomvutia kwako.
That is when he will love the part that's about you.
Kwa atakapomuoa huyo akakaa naye siku 100,
Once they are married and stay with 100 days,
ile pati aliyokuwa ameipenda ina expire.
the part that the man love has now expired.
Kwa sababu kama alipenda macho, ameangalia usiku na mchana, mwisho ameyachoka.
If they look at the eyes every day, morning and night, now they are tired of those eyes.
Kama alipenda uto tuwepo, ametuchezea, ametunyonya, ametuona, sasa ni twa kawaida.
If now he has seen the apples, played with the apples, now the apples are no use to him.
Kama alipenda hiyo nani, asante Yesu huko nyuma, ameichezea, anaiona kumbe nyama za kawaida tu.
Amen. Once he plays with the thank you Jesus in the behind, he says, this is now normal.
Sasa akisha vizoea hivyo hivyo alivyokuwa vimemvutia.
Once he gets used to what he was playing with,
Kwa hiyo mwisho atahamia kwenye matendo sasa.
now in the end, he will go to the acts.
Ndipo vijana wengi huwa wana divorce.
That is when the young man divorced.
Watu wanasema kijana amemwacha binti yule alikuwa mzuri sana, amemwachaje? Kumbe uzuri uliisha siku 100, alihamia kwenye matendo ambayo ameyakosa kutoka kwa huyo binti.
So now the young man, after 100 days, leaves. People may ask, why did he leave a beautiful woman? But now it's been after 100 days, and he has played with her, and he has used all up.
Kwa hiyo kabla haujaanza kumsemesha binti, fanya study binti, mnasemaje study binti?
Research.
Yes, research, umjue vizuri, ukiachilia na uzuri wake, jua tabia zake, anavyoongea, hasira zake, visirani, anafanyaje kazi, anajituma. Mpeleleze ili umjue vizuri kabla hujamwambia I love you.
Amen. Research the woman before you tell them I love you. Research their character. Research their anger. Research how they work with people. Research how they live with people.
Kwanza ndio maana kabla hujamtamkia kuwa mchumba, anza kwanza kuwa rafiki tu wa kawaida.
Before you bring them into a room or another stage, make them your friend, a normal friend.
Ndani ya urafiki ataonyesha tabia zake.
And in the friendship, they will show their true character.
Ukiona amekuwa rafiki lakini anakuomba hela asubuhi, anakuomba mchana, anakuomba jioni, alafu kesho anaamuka na wewe ni hela ni hela, huyo sio wife material, ni jini material.
Amen. So if the woman asks for you money in the morning, in the evening, and in the night, and then wakes up again, asks you for money again, she is not wifey material, but she is wifey genie.
Jini material, yani pepo material.
Genie material. That means she's a demon material. Demon material.
Kwa sababu yani kijana kuoa hakumaanishi ana pesa za matumizi zimekosa matumizi. Hapana. Kijana kuoa ni lile neno si vema awe peke yake. Kwa hiyo unapompata mtu, unampata mtu akuja kusaidiana na wewe, lakini hupati mtu anayekugeuza wewe ndio benki yake, wewe ndio provider wa kila kitu. Yaani mpaka anawaacha na wazazi wake, wewe ndio unakuwa baba yake sasa. Ndio maana niliwahi kufundisha siku moja nikasema, ni makosa makubwa kwa wewe kijana uliyepata mchumba mwanamke, unampeleka mpaka university, unamlipia school fees, unamfanya sijui nini. Nikasema hiyo kazi ni ya wazazi wake. Akitaka kumsomeshe wewe, muoe kwanza, umpeleke chuo kama mke. Akitaka umsomeshe, nilisema mpeleke Bible school akasome Biblia ili hata kikwacha akamtumikie Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. So now I want to give you a certain example. These women, you must be very mindful about them. You must understand who they are. Do not go and pay for everything. Do not be their bank. Do not pay for their school fees, their cars, everything. That's their parents' job. Be mindful of such women who want to use you for your money and your resources.
Kwa hiyo wife material ni yule anayewaza future yenu itakuwaje.
The wife material is the one who thinks how the future will be.
Ni yule ambaye hata mkikaa kwenye mazungumzo anazungumza future kwamba Mungu akitujalia tuje tufanye 1 2 3, na mimi nitachanga hivi na wewe utachanga hivi, tutatoka. Yaani anajadili mambo ya maendeleo yenu, hajadili ya kwake mwenyewe kwamba kila siku analia viatu, kila siku analia magauni, kila siku analia si vitu gani. Yaani awe ni mtu ambaye unamuona kabisa huyu anakuonea na wewe huruma, kiasi kwamba siku akipata hela na yeye mkienda kula labda yes, unakuta yeye anakuwa wa kwanza kufika kwenye lile nani ya kulipia counter.
Burger King. Counter.
Anasema we are two, alafu anatoa kadi yake analipa, mnaenda. Ukiona mwanamke wewe ndio wa kulipa kila siku, wewe ndio wa kulipa kila siku, na yeye anatumika, anapata hela, lakini hela zake sio za kushiriki na wewe. Ye kadi yake kila siku nimesahau kadi, kila siku nimesahau kadi, yaani kila siku anataka kula zako tu, kula zako. Huyo naye sio wife material. Wife material ni yule ambaye wakati mwingine anatumia pesa yake kwa ajili yenu, wakati mwingine naye anakununulia zawadi. Nilikuta kiatu mahali nimekuletea, nimekuta hiki, ujue huyo ni wife material. Lakini yeye ni receiver tu, kila siku I receive papa, I receive papa. Yeye sio giver. Yaani hawezi hata kununua zawadi aseme mpelekee mama, anunue zawadi mpelekee baba, anunue. Wife material ni yule ambaye anaikumbuka na familia yako na wewe pia kwa kutumia pesa zake.
Amen. A true wife material is one. When you go to the restaurant, she pays for the meal. Not every time you always paying for the food and the restaurants everywhere you're going. You should not be always providing. She should not only be receiving something for you, she should also be giving you something, a gift, buy you something spontaneous, surprise you, buy your parents something. She should not always just be taking from you.
Mkalimani mzuri sana huyu. Maana naenda mbali lakini anafanya vizuri. Na kinachofanya akalimani vizuri, yeye mwenyewe ni mhubiri, yeye mwenyewe ni mwalimu, kwa yuko vizuri. Mungu akubariki.
Thank you, sir.
Tanzania tunasema utafika mbali.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
He's a great preacher.
Amen.
Believe me, mtamuona atahubiri kuliko sisi tunavyohubiri.
Amen. Amen.
He's a great preacher.
Amen.
Tuendelee kumwombea apate. Umeshapata fiancé au bado?
Hapa nimemaliza masomo 2 weeks ago.
Ndio upo kwenye masomo.
Ndio namaliza masomo 2 weeks ago.
Amen. Mungu akupe wife material, asikupe kajini material.
Amen. Amen.
Maana kasije kakaua kipawa ulicho nacho.
Amen.
Anyway, tuendelee. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza habari ya kwamba kuna tubinti huko kanasema, Bwana Yesu, namuomba huyo kaka funuliwe mimi.
There are some sisters are praying, God help me to receive that brother.
Sasa lakini anaweza akaoa nje kabisa ya city hii. Muwe na amani tu mabinti. Muwe na amani kabisa. Msije mkajinyonga mkahama na kanisa. Mimi nilijua atanioa, mimi nilijua, kumbe na mwingine.
Amen.
Muwe na amani.
Amen.
I'm joking. Najaribu kuchangamsha tuchangamke kidogo.
Amen. We just want to speak and discuss.
Kwa hiyo rafiki yangu ni hiyo. Wife material lazima uwe na tabia hizo. Na siku hizi kuna tubinti unaweza ukakajua tu aka sio kamuke. Umekatangazia urafiki, umetangaza uchumba, kanakuja kwako, kanasema, I'm tired, I want to sleep. To sleep where? Sijui nini. Kanakwambia mimi ninaenda Chicago, lakini mtu hakunisindikiza sina nini. Naomba unisindikize. Sasa tukienda Chicago tutalala wapi? Tutachukua one room. Jesus will sleep nani katikati yetu. Sijui nini. Ujue tu aka ni kamalaya, kanataka kukupakazia ukape mimba ili kakung'ang'anie. Kwa hiyo ukiona kabinti kanajirahisi rahisi kuanguka kwenye dhambi, kanajirahisi rahisi, kanataka mwanguke mzini, kanajirahisi, ujue aka kuna kitu. Kuna kitu fulani. Kaogope. Binti ambaye yuko serious anataka wewe umuoe, ni yule anaweka ngumu. Ukimuomba anasema kwani shida gani? Wewe mimi si nimekuwa. Fuata process nioe, mimi niwe wako.
Amen.
Yaani sisi wanaume huwa tuko namna hiyo. Ukiona binti anakugomea gomea, tunajua na msimamo. Ukiona binti anakukubalia kirahisi, unajua oh, kumbe na wenzangu nao wanacheza kwenye uwanja huu. Hauna kipa, hauna refari, kila mtu anajifanyia mazoezi.
Amen. So you have, brother, thank you so much for your questions. Make sure that the lady has the right motives. She should not be very easy to let you get in. She has to have the right character spiritually and ready for you. Not everyone can come and play with her like a soccer field. If she's very easy, she's basically a soccer field that anyone can come and play with.
Amen. Swali lingine, muda wetu hatujajua tunamaliza muda gani. Sasa hivi saa 1 na
Mtumishi, njoo tunaanza.
ndio tunaanza.
Njoo tunaanza, maswali kuna kuye.
Tumeenda lisali moja tayari. Ehe. Sawa. Ukiona we mwoga wa kuuliza, unaenda kwa jasiri, unamnongoneza swali alafu yeye anauliza.
Amen. If you are shy to ask the question, please go aside and we will help you.
Haya, karibu tena rafiki yangu hapa.
Welcome again, my brother.
Sawa. Kama ulivyosema, kijana na kitu atafika mbali.
Amina.
Ndiyo. Sasa swali langu ni hili, ila naomba nitoe maelezo kidogo, ila ndio.
Ila yawe mafupi.
Sisi tumetoka maisha yetu kama unavyojua, tumekomalia vijijini na asilimia kubwa kwa upande wetu mwanamke au msichana anakuwa na matumaini ya kulishwa na familia yake, anajiandaa kwa swala la mavazi hivyo tu, yaani anachokijua ni kusimamia majukumu yake ya nyumbani. Anajua mume wangu akinioa ndo nitakuta ameandaa kila kitu. Ndo maisha yetu yalivyo kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Sasa kwa upande huu ni tofauti.
Ndio.
Sasa hivi mwanamke msichana anapambana, anatumika, anapata hela yake, ana account benki, kitu kama hicho.
Ndio.
Sasa inafikia hatua msichana huyo ana uchumi wake wa kutosha, ni siri yake, hamna anayejua. Inatokea anaolewa. Kwa utashi wako unaweza kutusaidiaje? Maana umegusia swala la mtu kujikuza kiuchumi.
Okay, ndio, nimekuelewa.
Ule mpunga anaondoka nao au anauacha.
Unajua hata Afrika wamama wengi wanaopigwa na waume zao
In Africa, many mothers are being beaten by their husband.
ni wale waliokuja kwa mume wake mikono mitupu.
Are those who came to their husband empty-handed.
Yaani amekuja kwa mume wake hana chochote, anategemea kila kitu kwa mume wake.
He came to the husband with nothing and is depending on the husband fully.
Hawa ndio wanaopigwa sana
These are the women that are being beaten so much.
kwa sababu hata kipigwa hana kwa kwenda.
Because even when the woman is beat up, she has nowhere to go.
Lakini wanawake wengi hata Afrika siku hizi
But many, many young people in Africa,
wakija, anakuja na yeye angalau na mchango pale kwenye familia.
and they come and see the way everything is going with the family.
Unakuta mwingine anaolewa anaendesha saruni zake, mwingine anaolewa ana duka lake.
So when someone gets married, they have their own salon. When someone gets married, they have their own business.
Kwa huyu binti ambaye ameolewa ana business zake, au wengine wamesoma mpaka wanafanya kazi serikalini, wengine wana biashara zao. Huyu binti hata mume wake anamheshimu.
Amen. The woman who actually works has their own business, works in the government. Even a man fully respects them.
Kwa ushauri wangu kulingana na swali lako,
So my advice concerning your question,
binti mlioko hapa,
all the young girls who are here,
jisikie fahari kwamba unaolewa na wewe benki kule ni nzito, benki iko vizuri, alafu unapokuja kujumuisha na ya mwenzako, mnaanzisha maisha wote pamoja, vya kwako na vya kwake mnavichanga ili kusogeza maisha.
Hallelujah. Amen. So young girls, make sure that your bank is heavy. You have something going for yourself. So when you come together, the two things come together and you guys can progress in life.
Usiseme hizi hela nilikuwa nazipata wakati natumika nikiwa kwa wazazi, kwa hiyo hazihusiani na familia. Sasa wewe sio property, wewe sio kifaa, wewe ni mtu. Alafu muelewe vizuri ile mistari kwenye Biblia inaposema nitakupa msaidizi, haisemi msaidizi wa kuja kula ulichotafuta. Ni msaidizi wa kuongeza income nyumbani. Yaani baba akitafuta dola 100 na wewe ukaleta 50, familia iwe na 150. Baba akileta 300 na wewe ukaleta 100, familia iwe na 400. Yaani msaidizi ni msaidizi pia wa kucontribute, kuzalisha pale nyumbani. Sasa mabinti wengi anasema mimi nilikuwa nafanya kazi nikiwa nyumbani, hizi hela siwezi kuja nazo huku. Huku tunaanza ukurasa mpya. Unaanza ukurasa mpya na pesa za nani? Na wakati nakuja kukuoa mimi mmekuangua benki yangu yote. Dola 10,000 nimeleta kwa wazazi. Dola 20,000 nimeleta kwa wazazi. Unanikuta na mimi benki imekuwa bank club kabisa, yani haina kitu. Na wewe umekuja mikono mitupu na meno na mdomo vya kuja kula tena. Huoni kama unajishushia heshima. Lakini ukija na wewe kadi yako iko nzito na ukaikuta na yeye kadi yake iko nzito, ndio unasikiaga mtu anampiga piga mke wake anasema she's my wife. She's my wife. Yaani sio kwamba anampiga piga yeye, anapiga piga kadi, kadi ina kitu. Yaani ukiona mtu anambusubusu hambusu mke wake. Inawezekana mke wake hata mvivu wa kupiga mswaki mdomo unanuka, lakini anabusu kadi. Kadi aliyonayo, my wife, anaogopa tu kusema kadi, sijui nini, kwa sababu anaona binti alikuwa anatumika kule na yeye alikuwa anatumika, wamechanga pamoja, maisha yanaenda. Hiyo inakuwa nzuri sana. Na huyo mwanamke lazima utamheshimu. Lakini kama kamekuja hivi hivi, kamenyoka kama sigara, hana chochote alichokuja nacho, pesa zote amewachia. Na wengine kwa ujinga pesa zake eti anajenga nyumbani kwao. Binti, ukijenga nyumbani kwenu haujasaidia watoto wako. Kwa nature ya Kiafrika, ukijenga nyumbani kwenu umewajengea watoto wa kaka yako, ndio wana uwezo wa kuinherit kule nini. Hao watoto wako wataambiwa nyinyi ni watoto wa nani nyingine. Kwa maana mume wako mchangie vitu, mfanye maendeleo pamoja. Na hii itaweka gundi, ita cement ile mahusiano yenu. Hata jinsi ya kukuacha hawezi, kwa sababu mmeweka invest zenu pamoja, mmeinvest hapo, mnafanya vitu vyote kwa pamoja. Ndio maana unakuta watu wameoana ni vijana wadogo, lakini wana investment za nguvu, kwa sababu binti anachanga na huyu anachanga. Sasa wewe binti umeolewa, kadi yako ni we chanja hiyo, Nani tufanye? Hata magauni yake mwenyewe. Sasa hiyo kadi una nini? Na wengine hata ukimwambia sasa tumeoana tuwe na akaunti moja ya familia. Sasa unataka uje utumie pesa ya nani? Yaani ya kwako ingie kwenye kadi ya kwenye benki yako. Mimi ya kwangu ndio iwe ya familia. That is not fair.
Amen.
Tunaposema watu wameoana wamekuwa mwili mmoja, maana yake mambo yao yako pamoja.
Amen. So like the brother was saying, if a girl has to come already have something. She has to have money, have a business, have something going in life to be able to help the brother. The word of God says that you will receive a helper. The helper cannot just come to eat, but must also contribute to your life and your family's life. And sometimes some men will even be very happy to have a woman that has money and has something going, and will be proud and pat her back and say, this is my wife. Even though she may not be the best attractive or have the best smelling mouth, he will still be happy to be with her because she has money and she can help him. He has just spent all of his money on the wedding and the dowry. He might not have enough money, but you want to keep all of your money to yourself. So just be mindful as a woman, you have to come in to contribute, because the body says you, or the Bible says you are now one thing. You should not be buying a house in your parents' house. You should be buying a house for your own kids so they can inherit that house.
Labda shida ambayo naiona hapo ni ile mabinti wengi ambao wakiwa kwa wazazi wao, pesa zao wakati mwingine zinamilikiwa na akaunti za wazazi wao.
The problem I'm seeing with the young ladies, when they are keeping their money with their parents, their parents are using that money.
Kwa hiyo wewe usipambane na wazazi wako kwamba hela zangu zilikuwa zinakuja huku si nini. Wewe anza fresh. Anza fresh kwa maana ya kwamba Biblia inaposema utamwacha baba na mama, utaambatana na mwenzako, uambie wazazi wako.